Jambo, habari yako?
Si jambo. Ni nzuri.
Jina lako ni nani?
Jina langu ni Edward Uwimbabazi, na wewe?
Jina langu ni Lubega Emmanuel.
Oh, karibu Lubega Emmanuel.
Asante.
Haya.
Aha. Sasa nauliza, wewe una saa ya mkononi?
Ha, mimi sina saa ya mkononi ndugu yangu.
Eh. Nina saa ya mkononi lakini nimeisahau.
Oh. Wewe una saa ya mkononi?
Eh.
Oh.
Kwa hivyo kwa sasa sisi wawili hatuna saa za mkononi.
Sisi wawili hatuna saa za mkononi.
Sisi wawili hatuna saa za mkononi.
Hatuna, hatuna.
Sawa. Lakini niambie, siku hizi tukiuliza watu, watu wengi hawana saa za mkononi. Watu wachache sana wana saa za mkononi. Kwa nini watu wengi hawana saa za mkononi?
Ni ukweli kwamba watu hawana saa. Watu wengi huwa hawatumii saa za mkononi siku hizi kwa sababu wana simu zao.
Aha.
Wao wana simu na simu zao zina saa.
Kwa hivyo ni kweli kwamba nyinyi ambao hamna saa za mkononi, lakini mna saa kwenye simu zenu.
Simu.
Vizuri sana.
Lakini kumbuka kwamba nina ndugu yangu ambaye ana saa. Yeye ndugu yangu hapa Kimbugwe, naona ana saa ya mkononi.
Kimbugwe ana saa ya mkononi.
Ndiyo, Kimbugwe ana saa ya mkononi.
Aha. Lakini wewe huna.
Sina saa ya mkononi.
Lakini Kimbugwe hana simu ya mkononi. Kwa hivyo akiwa na saa ya mkononi lakini hana simu ya mkononi, kwa hivyo anategemea saa ya mkononi.
Yeye anategemea saa ya mkononi.
Ndio. Sisi wala hategemei simu. Sasa nina ombi.
Sawa.
Ombi langu ni hili. Naomba ununue saa.
Ningenunua saa, lakini kwa sasa sina pesa.
Ungenunua lakini sasa huna pesa.
Ningenunua, lakini kwa sasa sina pesa.
Oh, sawa. Na mimi pia nina saa nyingine, nina saa. Pengine ningekupa saa yangu, lakini nikikupa saa yangu nitakuwa sina saa tena.
Oh. Hapo utakuwa huna saa.
Ndio. Kwa hivyo pengine tusaidiane hivi. Siku nyingine nikumbushe niwe na saa yangu, lakini wewe ununue saa yako.
Sawa.
Sawa?
Haya.
Asante. Kwa heri.
Karibu.
Asante.